Hivi ndugu yangu wewe jina lako lingine ni Beni?
Kata kwanza mara moja. Kirudio.
Sasa namuuliza.
No.
Gari.
Vipi bana? Ni noma sana. Acha nakuletea moja kati ya story ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii huko. Mrembo wa chuo ambaye alikuwa na graduate siku ya jana. Unafahamu siku ya jana vyuo kadhaa vilikuwa vikiendelea kufanya zile graduation zao, yani mahafali ya kumaliza miaka yao ya masomo nini kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo, si ndivyo bana? Sasa kuna clip moja ambayo ina trend hivi mitandaoni hivi sasa, ipo inamuhusu Kiredio pamoja na mrembo mmoja hivi, ambapo Kiredio alionekana pale amemletea zawadi huyo mrembo, ambayo zawadi ilikuwa ameagizwa tu na mshikaji wake wa karibu, yani mwanaume aliyekuwa naye kwenye mahusiano. Ushaona bana, na kama unavyoiona hiyo video inaonekana wapo hapo na mshikaji wake wamekuja mkutano huyo mrembo akiwa kwenye graduation, wakamtoa pembeni kwenye parking, wakamletea mazawadi fulani hivi yakiambatana na hilo gari. Sasa lilikuwepo mtihani mmoja tu ambao mchizi mwenyewe ambaye aliwaagiza kina Kiredio akawaambia kwamba mwambieni tuamtaje mwanaume ambaye ametoa hii zawadi, yani mpenzi wake of course. Kwa hiyo washikaji wakawa wanamwambia mrembo pale ataje nini, mrembo design kama kawaelewi. Sasa haja kutamka, sakatamka Beni, alafu mchizi sio Beni. Ikawa noma sana. Unajua kwa mara ya kwanza mwenyewe nilihisi tu masiara, nikajua tu maigizo haya nini, unajua vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea huko kwenye TikTok, kwa sababu hii clip nimekuta TikTok, umeona. Sasa nikawa najiuliza maswali mengi kama kweli ni clip imetengenezwa, nikabidi nifuatilie kiundani. Nikakutana na interview moja ambayo amefanya Kiredio kupitia Times FM, ambapo Kiredio mwenyewe amezungumza pia pale kwamba huo mchongo wala hukuwa maigizo na wala haikupangwa kwamba labda 1 2 3, kwa sababu before hata ukiangalia kwenye akaunti ya Kiredio alikuwa ameposti picha akiwa na zawadi ya gari nini na zawadi kama hizo kwenda kumzawadia mtoto fulani ambaye anamaliza chuo, unaona. Na Kiredio pia amekiri kwamba ye mwenyewe hakufahamu chochote kuhusiana na huo mchongo. Laiti kama angekuwa amejua, huenda angempanga mapema huyo mrembo ambaye ameichezea zawadi hiyo ya gari nzuri kabisa, unajua unaelewa sijui. Noma sana. Kwa hiyo amezungumza pale Kiredio pia kupitia Times FM, akazungumza ukweli kwamba hakuwa anajua na hiyo issue ilikuwa ni serious. Kwa hiyo imemkuta huyo mrembo wa chuo fulani hivi ambaye amegraduate siku ya jana. Mwisho wa siku jamaa alikuwa ameandaa zawadi kama hivyo, ikaonekana mwanamke alikuwa na washikaji wengi, kwa hiyo ameshindwa kumtaja mpenzi wake mwenye pesa ni nani, kwa sababu jamaa alimwambia pale, tuambie yupi mwenye pesa, mpenzi wako mwenye pesa tajiri. Mtoto akatamka Beni. Beni wakampigia simu pale, afu jamaa Beni, mimi Beni. Kwa hiyo ikawa kama hivyo bana. Unaona, sijui unaonaje kuhusiana na hiki. Pia unaweza kudondosha comment yako hapo. Kwa namna moja au nyingine unaweza kuona huyu mrembo atamlaumu sana mshikaji Kiredio, lakini Kiredio anasema hakuwa na kosa lolote kwenye hiko kitu, kwa sababu amezungumza pia story yao kwamba yeye mara ya kwanza jamaa alikuwa ameona clip ambayo kufanyaga na huyo dada, na alikutana naye Mlimani City kwa mara ya kwanza Kiredio, kwa sababu anashinda sana pale na huwa anafanya sana video clip zake pale. Kwa hiyo alikutana na huyo mrembo na kufanya naye kazi moja, na mshizi baada ya kuona ashia kufanya naye kitu akajua huyu mshikaji wa karibu na anaweza akamtumia huyo huyo. Kwa hiyo jamaa alichokifanya kaandaa zawadi afu akamuita Kiredio akamwambia bwana nenda mpelekee zawadi huyu mrembo. Kwa hiyo Kiredio alipofika hapo akampigia simu.
Ya jamani, njoo njoo huko peni.
Sasa sikia na surprise yako jamani, leo ni siku yako, surprise ni yoyote.
Ndio, niletee hiyo surprise huko ndani, maana ni kuna jua guys.
Ni basi ni sawa, nisaidie basi mimi. Wewe nisaidie, yani dakika moja tu, yani dakika moja nakupa kitu chako afu mimi naondoka.
Unaona bana, akamwambia njoo mimi niko sehemu fulani hapa 1 2 3, kuna zawadi zako nini. Mtoto kaenda pale, mwisho wa siku mchongo ukawa kama hivyo umebuma. Da, noma sana wanangu. Wadada sijui tusemaje yani. Mtulie au inakuwaje kwaje, mpunguze wanaume wengi. Mimi naitwa Motero na hii ni Global TV. Dondosha comment yako hapo kwa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama hapo, na mimi nakuachia video hii uone jinsi ilivyokuwa mwanzo mwisho. Mimi naomba kwa wakati mwingine, chao chao.
Njoo, njoo.
Nafanya challenge hiyo.
Mimi challenge, mimi nimeamua kukuletea hii gari.
No, ni
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Gari ni ya kwako. Wewe jamani, huyu hapa anaitwa Irene. Nishafanya naye challenge nikapewa hii kazi. Sasa gari ndio hii hapa. Boyfriend wako huyu ameniambia nikukabidhi, lakini tu anataka
no,
ukimtaja jina basi sogea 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 katikati kabisa hapa. Sogea kwa hapa hivi. Mtaje jina tumalize. Gari ni ya kwako hii bana, zawadi zote ni za kwako.
no, it can't be possible.
Boyfriend wako.
Hapana, hapana.
Niambie wewe, niambie tu. Bana, gari imefika na mwenyewe ndio huyu hapa. Boyfriend wako ambaye amekupa hii gari. Anaitwa nani? Hii clip siwezi kuikata.
Boyfriend kanipa hii gari.
Na zawadi zako zote.
Mwanaume.
Mwanaume wako, boyfriend wako anaitwa nani?
Boyfriend wangu.
Okay, subiri, it's private. I cannot say it here.
Ah, no. Hey. Hii sasa hii gari, yani gari unaletea private. Yaani anataka yani unaweza jua pete iko kawaida, wewe waambie mtu anaitwa nani. Ukimtajia tu nakupa gari yako tunaondoka.
Okay, switch off the camera kwanza.
Ah bwana, hapa sasa siwezi kukata. Yaani hiyo clip naitaka one take.
Ah, no.
Yaani nitaonekana kabisa kuna kitu nimekifanya. Wewe boyfriend wako mjui mwenye hela. Unasema ah, una boyfriend wengi basi. Yule mwenye hela. Eh, tunakubebea nini tunakubebea? Tuondoke, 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 tuondoke. Ting ting ting. Tomi basi jana boyfriend wako jamani.
Eti dadangu.
Jamani watu wanachukua magari huku jamani kwenye graduation zao. Anaitwa nani?
Wait, wait, just give me a second.
Ah, wewe usimpigie mtu bwana.
Ah,
Wewe yani bwana jamani kweli unaweza mbona kama mama kunaanza kuwa na mashaka hapa.
Dadangu, tufanye jambo lio jepesi. Sawa? Yaani ni kitendo tu cha kutaja jina.
Yani boyfriend wako nakupa gari.
Basi, yaani ukitaja jina tu, si tushakabidhiwa kila kitu, yani kila kitu.
Yaani ni ngumu kiasi hicho, ndio kwangu kiasi hicho kweli.
Bro, kwa mimi kila kitu.
Okay, Benny.
Beni.
Beni.
Bwana Beni.
Ngoja kwa. Karibu njoo, ili gari yako, ili gari yako, kaa hapa kwanza.
Ni wa Beni. Beni kahusika. Beni kajipenda.
Ngoja, ngoja, ngoja. Oya kaka.
Kiredio.
Hivi ndugu yangu wewe jina lako lenyewe ni Beni?
Kwanza mara moja. Kirudio.
Sasa namuuliza.
Wait, wait, wait. No. Kirudio.
Sasa
Hamna.
aondoka sasa.
Kwa nini sasa?
Kwa nini unaondoka?
Dadangu. Dada.
Basi tukupe ongea naye.
No.
Huyu unamjua?
Here.
Anapiga.
Anapiga. Pokea, pokea, pokea.
No, please, please, usipokee, usipokee.
Pokea.
Sasa ai Mungu wangu.
Sasa kiredio tutafanikishaje?
Kwa hiyo sasa
Is that serious? This is shit, fucking shit. Sasa tunafanyaje? Mpigie mshikaji.
Afu mimi nimejua itakuwa ni rahisi mwanangu, yani kwa magirlfriend wako unashindwa kumjua mtu mwenye hela mwanangu.
Wanawake hawa. Mpigie mshikaji wangu.
Ah.
Mshikaji mpange sasa.
Alafu jamaa kashtuka pale.
Ngoja. Oh, demu huyo. Demu azungua. Haya azungua. Amezungua big time. Amezungua big time.
Kashaondoka.
Amezungua big time.
Ah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.